Kupitia Instagram Jumatatu hii, Mange Kimambi ameweka maelezo ambayo anasema ametumiwa na mwanamke aliyejifungua mtoto akawa amefariki dunia. Na kwa mujibu wa maelezo yake hayo ni kwamba huyu mama mtoto wake alifariki katika hospitali ya Temeke. Sasa ameweka hayo maelezo na kutoa maoni yake, na vile vile akaja kuweka picha nyingine ambayo inaonyesha mama wajawazito wakiwa wanajifungua, mmoja akiwa amelala sakafuni. Sasa akasema kwamba hiyo ni picha ya zahanati Kubuzuruga. Wizara imejibu kuhusiana na hiyo issue ya Temeke, lakini pia picha ambapo halmashauri ya Ilemela imejibu vile vile. Lakini kwanza, ili kuweza kuelewa majibu ya wizara pamoja na halmashauri ya manispaa ya Ilemela, ni kusomee kwanza kile ambacho Mange yeye amekisema, halafu nitakueleza kile ambacho Wizara ya Afya imejibu pamoja na halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Sasa katika moja, Mange akaandika: dada Mange, naandika huku nalia mimi, nimetoka kuzika mtoto, nalia Mange, na kuja kwako nikiamini ukipost wewe wahusika wataona. Nilienda kujifungulia Temeke, huduma ni mbovu, hatuhudumiwi. Mi walinichelewesha sana mpaka mtoto wangu akafia tumboni, wakanifanyia operation saa 7 mchana. Nilikaa kwenye kitanda cha chuma kwenye korido kuanzia saa 7 mchana mpaka 10 jioni. Bado nilikuwa sijapata nesi wa kuniburuza kunipeleka wodini. Manesi wapo hapo hapo wanapiga story na kuchati. Mungu atuhurumie wanawake, wodi ya wazazi na tisha Temeke. E Mungu simama, wameniulia mwanangu, sina pa kusemea mimi. Mungu atuhurumie na sisi wanyonge. Nikawa nalia huduma ninazopewa mbovu, na huku nalia nimepoteza mtoto. Bado vitanda tunalala kuanzia watu wawili mpaka watatu. Damange, naomba nisikilize, nina maumivu makali, nimepoteza mtoto, najua ninachokisema. Watu wengi wanateseka na Temeke, naomba utusaidie. Fikiria wote mmezaa kwa operation, halafu mnalala kitanda watu wawili mpaka watatu, wote mishono mibichi, hata kugeuka inashindikana, hata pa kujilaza vizuri hamna. Mi nilionewa wenzangu wawili wana watoto, mi ndo nilizaa mtoto amekufa, japo miezi ilikuwa imetimia na tarehe zangu za makadirio zilikuwa ni hizo. Kukosa kwangu mtoto nilinyanyasika mpaka wodini, nikitaka nilale ninyoshe kidogo, naambiwa wapishe wenzio wajilaze, wanyonyeshe watoto wao, waachie nafasi. Nalia na huduma za Temeke, wodi ya wazazi. Nalia nimepoteza mwanangu, alikuwa mkubwa kilogram 5, hakuwa na shida yoyote. Nilikosa huduma maana nilienda mwanzo nikaambiwa sio uchungu, wakaniandikia madawa ya UTI, nikaambiwa nikatumie, na mimi kwa kuwa ulikuwa ni uzao wangu wa kwanza nikajua labda kweli sio uchungu, nikaenda kununua madawa nikaendelea kunywa, na huku uchungu nauma, nikaendelea kuvumilia siku tatu. Mbaya zaidi niliandikiwa dawa bila kupimwa kipimo chochote. Nilivyorudi tena hospitali bado wakajizungusha vile vile. Matokeo yake wakaniwekea maji ya uchungu drip 3, ila haikuwezekana mimi kuzaa kawaida kwa mtoto alishakufa tumboni. Nikaishia operation na mtoto nikazika. Wewe ni mwanamke mwenzangu, unajua uchungu wa kubeba mimba miezi 9, unajua kero zake na shughuli ya leba unaijua, halafu unatoka mikono mitupu kwa uzembe wa madokta. Da, inaumiza sana, sitakuja kusahau maumivu haya. Please Damange, fanya kitu, naumia sana, siko peke yangu, tumeumizwa wengi. Kwa niaba ya wenzangu naomba utusemee. Mungu akubariki sana na akupe moyo wa kuendelea kutusaidia na kutusemea sisi wanyonge ambao hatuna sauti. Sasa hiyo ndio barua ambayo huyu mjamzito alimtumia Mange. Katika hilo sasa, Wizara ya Afya ikawa imejibu hivi. Actually hii hapa ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke imejibu kwa niaba ya Wizara ya Afya, na hii hata story hii taarifa imewekwa kwenye page ya Instagram ya Wizara ya Afya. Sasa inasema hivi: tumepokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii kuhusu mama aliyefanyiwa upasuaji na kupoteza mtoto kwa madai ya uzembe katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Uchunguzi wa awali tulioufanya tumethibitisha kuwa taarifa hii siyo ya ukweli. Hakuna mtoto aliyezaliwa na kilogramu 5 katika hospitali ya Temeke kwa kipindi cha miezi 3 iliyopita. Hata hivyo, picha inayoonekana sio picha ya wodi ya hospitali ya Temeke, na hakuna akina mama wanaolala wawili wawili kwenye wodi ya matazamio kabla ya kujifungua, antenatal ward. Wadi hiyo ina jumla ya vitanda 21 na kwa siku akina mama kati ya 10 hadi 20 hujifungua hapa Temeke. Hivyo ni nadra sana kuwa na mrundikano unaolazimu kitanda kimoja kulaliwa na akina mama zaidi ya mmoja. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi katika hospitali ya Temeke. Serikali inatoa kipaumbele kwenye huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto kwa kuwekeza zaidi kwenye miundombinu, vifaa na vifaa tiba.
Dawa pamoja na kuajiri wataalamu wenye sifa stahiki ili wananchi wapate huduma bora za afya ya uzazi katika hospitali yetu. Aidha, pamoja na ufafanuzi huu, hospitali inatoa rai kwa mlalamikaji au mtu yeyote mwenye malalamiko kuwasilisha malalamiko Wizara ya Afya kupitia ofisi ya mganga mkuu wa serikali, kupiga simu ya bure namba 199, barua pepe cmoafya.go.tz. Tunatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za malalamiko ya huduma za afya mapema ili kusaidia kutatua changamoto zinapojitokeza kwa haraka zaidi kabla ya kuleta madhara. Baadaye Mange Kimambi aliendelea kwa kuweka picha saa ile ambayo unasema ipo na inaonyesha mama mjamzito akiwa amelala. Siwezi nikaiweka hapa kwa sababu ni picha ambayo haipo kimaadili vizuri. Mange akawa ameandika, nimeona comment nyingi wanawake wanasema wanaporwa simu wanapoenda leba huko hospitali za serikali. Wanawapora simu sababu hii hawataki Watanzania waone kuwa in 2023 bado wanawake wanazalia sakafuni. Hii ni hospitali ya Buzuruga. Buzuruga ameandika wamama wanapeana zamu kuzaa sakafuni, na hii ndio situation ya hospitali ya serikali, na wanaficha kwa kuwanyang'anya simu wa mama, ila kuna mama mmoja alienda na simu mbili wakachukua moja, kumbe ingine kaificha ndo akachukua matukio. Huyu mama alikuwa akapata experience mbaya before, so this time around akataka kuchukua ushahidi. So amemtaja taja hapa waziri wa afya na nini. Hii imejibiwa na halmashauri ya manispaa Ilemela ambapo amesema ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Ilemela imeona taarifa ya picha ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kuwa katika kituo cha afya cha Buzuruga wakina mama wamekuwa wakipeana zamu kuzalia sakafuni. Aidha, taarifa hiyo imeenda mbali zaidi ikifafanua kuwa picha iliyotumika katika taarifa hiyo ni ya Septemba 2022. Awali kituo hiki cha afya cha Buzuruga kulikuwa na vitanda vitatu kwa ajili ya kujifungulia. Baada ya kuona kumekuwa na ongezeko la wakina mama wanaojifungua, serikali iliongeza idadi ya vitanda vya kujifungulia kutoka vitanda vitatu hadi vitanda sita. Sambamba na hilo, serikali imejenga jengo la mama na mtoto lenye uwezo wa kulaza wakina mama 42. Jengo hilo liligharimu kiasi cha shilingi milioni 200 fedha za mapato ndani ya halmashauri, lengo ikiwa ni kuondoa adha kwa wakina mama kulala zaidi ya mmoja katika kitanda kimoja. Na jengo hilo lilizinduliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ambalo kwa sasa linatumika. Hivyo kwa maelezo hayo, halmashauri ya manispaa Ilemela inapenda kuhakikishia umma kuwa katika kituo cha afya cha Buzuruga hakuna wakina mama wanaojifungulia chini kama taarifa mtandaoni inavyoonyesha. Imetolewa na wakili Kiomoni Kiburwa Kibamba, mkurugenzi wa halmashauri manispaa Ilemela. Sasa wameweka vile vile picha za kituo hicho, nesi, vitanda, madaktari na vile vile wodi zenyewe zilivyo. Kwa hiyo hizo ndio taarifa kutoka Wizara ya Afya, lakini pia kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Lakini vile vile wizara imekuja kutoa ufafanuzi kwamba namba zinaongea. Asilimia 81 ya wajawazito nchini wanajifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya kulinganisha na asilimia 63 mwaka 2016. Aidha, vifo vya wajawazito vimepungua kutoka vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000 hadi vifo 104 katika kila vizazi hai 100,000. Na hizo ni takwimu ambazo wamezitoa kutokana na kile ambacho waziri wa afya Ummy Mwalimu ameshare kupitia Twitter, ambapo amesema taarifa ya mkurugenzi wa Ilemela kuhusu kituo cha afya Buzuruga. Tunaendelea kuboresha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, na namba zinatubeba. Ukweli utabaki kuwa serikali ya awamu ya sita imewekeza sana katika kuboresha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Matokeo chanya yanaonekana hivi sasa. Asilimia 81 ya wajawazito nchini wanajifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya kulinganisha na asilimia 63 mwaka 2016. Aidha, vifo vya wajawazito vimepungua kutoka vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000 hadi vifo 104 katika kila vizazi hai 100,000. Namba zinaongea. Hata hivyo, tunafahamu kuwa sekta afya ni very dynamic, hivyo kila siku zinaibuka changamoto mpya. Hivyo hatuwezi kuzimaliza changamoto zote siku moja au muhula mmoja. Tutaendelea kuchukua hatua mahususi ili kuzitatua kwa haraka changamoto za utoaji wa huduma za afya nchini kadri zinavyojitokeza. Huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto tunazipa kipaumbele cha juu. Basi hayo ndio majibu kutoka kwa Wizara ya Afya, waziri mwenyewe Ummy Mwalimu, lakini pia halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe.
Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.